Kulevya, wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi katika kaunti ya Turkana chini ya mwavuli wa Comrade Voice wamesema ama wamefanya matembezi ya amani mjini Lodwar kuhamasisha jamii dhidi ya dawa za kulevya na pombe haramu. Wakati huo wa kuhamasisha, wanafunzi wamebeba mabango kama njia mojawapo ya kufikisha ujumbe wa kupinga matumizi ya mihadarati na pombe haramu, huku wakiwataka vijana kujitokeza kwa wingi katika shughuli za maendeleo badala ya kujihusisha na tabia zitakazoharibu mustakabali wa maisha yao. Vilevile, kiongozi wa wanafunzi hao Alfayo Etabo amesema vijana wengi katika mji wa Lodwar wamejiingiza kunradhi katika matumizi ya dawa za kulevya na unywaji wa pombe, hali ambayo imesababisha kuongezeka kwa uhalifu na uvivu miongoni mwa vijana.
Today we decided that we are going to sensitize our community and our young generation on the drugs and substances abuse. So ndio maana tuko hapa, tulianza saa zile ikiwa power walk, tukatembea Lodwar Town Street, tukazunguka hapo yote tukicreate awareness. Tumekuja sasa hapa Loyopo, hapa tumeelimisha wale ambao walikuwa attendees, our members, kwamba drugs will drag you down.
Bangi inaathiri afya yako, akili yako, kila kitu yako. Inahimiza watu ambao wanatumia drugs and substance abuse. Let's avoid.
Women in Turkana are leading in the country consumption of alcohol, over 15%. And this has affected maternal and child health interventions.
Na kwenye masuala mengine.